Septemba 19 mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji wa nPoint unayefuatilia matangazo, hii ni Sport Vibe tukiunguruma moja kwa moja kutoka Msasani Tower jijini Dar es Salaam. Langu jina ni Sportman Nite George Shirati. Niko ndani ya nyumba, tutazidi kukupatia habari kadha wa kadha za kimichezo ambazo zimerindima katika siku hii ya leo ulimwenguni kote, tukianzia hapa nyumbani Tanzania, lakini pia tutagusia UEFA Champions League ambayo imetimua vumbi hapo jana kunako viwanja kadha wa kadha. Langu jina ni George Shirati, lakini nipo na mchambuzi wa soka, mchambuzi wa boli anayekipiga pale TV3. Huyu si mwingine ni Alex Ngereza. Niko naye studio hapa, tutazungumza masuala kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi ambalo tutakuwa nalo ni pamoja na Feisal Salum Abdallah Feitoto anahusishwa huenda akajiunga tena na miamba ya soka ya Tanzania Young Africans. Hii ni kutokana na msemaji wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe ameweka bayana jana kupitia ukurasa wa Twitter ama X. Lakini pia tutakuja kuangazia mchezo mwingine ni kati ya Simba Sport Club wakiwaalika Al Ahli Tripoli, ambapo mchezo huu utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tutakuja kuchambua kiundani zaidi, lakini pia Young Africans wao mapema leo hii wameelekea kule visiwani Zanzibar. Alex Ngereza, mambo vipi kaka?
Ah, niko fresh.
Karibu sana katika studio za nPoint.
Alafu nimekaribia studio nzuri. Ya, umejitahidi sana.
Okay. Karibu sana bwana.
Sasa nimekaribia.
Kubwa zaidi ambalo tutaenda kuyagusia leo ya kimichezo, tutaangazia habari mbalimbali ambazo zimejiri mapema hii leo. Lakini pia tutagusia kidogo UEFA Champions League hapo mapema jana ambapo Manchester City alijitupa uwanjani pia kwa ajili ya kusaka pointi muhimu kabisa katika michuano hiyo. Labda tu tuanze na taarifa ya kwanza mpenzi mtazamaji, lakini pia ni kusihi endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter ama tovuti ya www.npoint.co.tz ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo tumekuandalia. Tuanze na taarifa ya kwanza. Ni kiungo wa zamani wa Young Africans Feisal Salum Abdallah ama Feila Sofi anayekipiga hivi sasa Azam FC anahusishwa huenda akajiunga na miamba ya soka Tanzania Young Africans. Hii ni kutokana na msemaji wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe kuandika jana katika ukurasa wa Twitter kwamba walio unfollow Feisal, hususan mashabiki wa klabu hiyo waende wakamfollow tena mara ya pili. Hii inaleta taswira gani katika soka? Je, Feisal Salum huenda akajiunga tena na miamba hii ya soka ya Tanzania bara, yani Young Africans? Na tukumbuke tu amebakiza mkataba mwaka mmoja tu kusalia pale katika viunga vya Chamazi. Alex Ngereza, kwa jana stori hizi zimezukazuka sana katika mitandao ya kijamii, wengi wakimhusisha huenda Feisal Salum akajiunga tena Young Africans. Ehe, hii limekaaje kiuchambuzi?
Nimeiona taarifa aliandika Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans.
Ali Kamwe,
Lakini ni kitu ambacho hakiwezi kutokea kirahisi. Yaani ni ngumu kwa Feisal kurudi kwenye klabu ya Young Africans kwa sababu kwanza sasa hivi mahitaji yake ni makubwa sana kuliko vile ambavyo tulikuwa tunamjua zamani. Ofa ambazo ziko mezani ni kubwa sana ambazo Young Africans hawezi kuziafford kwa sasa hivi. Na ndio maana nasema kurudi Young Africans itakuwa ni ngumu sana, lakini tayari Feisal alishavunja mahusiano yake na uongozi wa Young Africans. Lakini sasa hivi kwa nini Ally Kamwe anazungumza hivyo? Ni kwa sababu juzi kwenye Media Day akiwa na Azam FC alisema yeye na Engineer Hersi wanawasiliana vizuri. Ndio maana Ally Kamwe naye ameenda kuandika vile kwenye Instagram yake. Lakini ile imewapa advantage Yanga kuichukua kama trending ya kuelekea kwenye mechi yao ya kimataifa pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ile ni matukio yameendana nao akayachukua kama advantage. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi kwenye hiki ambacho kinaendelea ni kwamba Yanga wanafanya trending kwa ya mchezo wao dhidi ya CBE kumtumia Feisal Salum kwa kauli yake ambayo alisema ana mahusiano mazuri na Engineer Hersi. Lakini ukija kuangalia kwa value ya Feisal Salum kwa sasa hivi ni kubwa sana sokoni, tofauti na vile ambavyo watu wengi wanafikiria. Kwanza kwa mkataba ambao sasa hivi ili umtoe Chamazi lazima utoe zaidi ya bilioni 1 na pointi kadhaa ambazo kwa timu zetu bado kuafford mchezaji wa bilioni 1 haziwezi. Yaani hawa wachezaji wa milioni 700, milioni 600 au kuextend contract kwa maana kuongeza mkataba. Ambapo ukiongeza mkataba juu ya mkataba mwingine kidogo kuna advantage unaipata ya kupata pesa ndogo kidogo.
Ngereza hapo hapo.
Young Africans hawana uwezo tena wa kumrudisha Feisal. Ina maana umezungumza kwamba kiasi cha Feisal uzito wake ni mkubwa zaidi, lakini Young Africans pale tunaona baadhi ya wachezaji wakubwa, tumeona Aziz Stefan Ki yuko pale, lakini Prince Dube. Ina maana hawa katika mzani na Feisal yuko juu zaidi ya hawa wachezaji wa Young Africans.
Umenipa swali zuri sana na leo pia watu waelewe kitu kimoja. Thamani ya ukubwa wa thamani ya Aziz Ki umetengenezwa na Young Africans. Wakati anamsajili kwa mara ya kwanza anakuja Tanzania, Yanga walispendi kama milioni 200 hivi kumleta Tanzania kwa mara ya kwanza, ambazo kuja kujumlisha na bonus na nini na nini ambazo waliwekana kwenye mkataba ilikuja kurange kwenye milioni 300 na kitu, ambayo ndio ilikuwa thamani yake kipindi kile. Juzi wakati kuna harakati za kuuzwa kwenda timu tofauti tofauti, timu ambayo ilikuwa imeweka ofa kubwa sana walikuwa ni Kaizer Chiefs, ambao waliweka milioni 600 kwenye ile sign on fee ambayo walikuwa wameiweka milioni 600.
Kaizer Chiefs, Sita.
Ndio timu ambayo iliweka pesa nyingi zaidi kwenye kutaka saini yake. Mwingine alikuwa ni Mamelodi ambaye aliweka milioni 500. Alafu akaja Wydad aliweka milioni 400. Umeelewa? Hizo ni timu tatu ambazo ziliweka bidi kubwa kidogo tofauti na timu zingine ambazo zilikuwa zinamhitaji. Lakini Kaizer ambao walikuwa wameweka ofa kubwa zaidi hawakumwekea vipengele ambavyo vinaweza kufanya additional ya mishahara pamoja na pesa zingine kama bonus kuongezeka kwa kubwa zaidi. Na ndio hapo ndo Yanga walikuja wakawini kupata saini yake, ambao wao sasa wakaja kuwini kwenye kumuongezea sasa kwenye bonus na vipengele tofauti tofauti ambavyo aliviweka kwenye mikataba yake, ndio maana alikuja kumpata. Lakini kwenye kumsajili haikuzidi pia milioni 600 kwenda mbele. Ingawa sasa ujue, kwa sababu viongozi wetu wengi wa mpira ni waongo, wanaweza kuja kuzungumza chochote, umeelewe? Lakini mimi niliwahi kuzungumza hata na alikuwa wakala wake, yaani ni kwamba wakati ule ambao anakuja kujiunga na Young Africans, kwanza yeye mwenyewe Azizi alionyesha interest ya kubaki Tanzania, ya interest ya kubaki Tanzania bila kujua kwamba itabaki itakuwa Yanga au timu gani yoyote, ila alionyesha interest za kutaka kubaki Tanzania kwa sababu Azizi aliwahi kwenda kucheza mataifa tofauti tofauti akashindwa, ndo akarudi ASEC Mimosas. Unajua Azizi amecheza Ulaya, eh? Kwenye timu za madaraja ya chini nyingi nyingi tu akashindwa kufanya vizuri, akarudi ASEC Mimosas. Alivyorudi ASEC Mimosas ndo akafanya vizuri ule msimu wa kwanza, akawa MVP, ndo anakuja Young Africans. Maanake mafanikio makubwa kwenye career ya mpira ya Azizi ameyapata akiwa na Young Africans. Sasa ilifika wakati akawa anahisi kwamba anaweza akatoka tena Tanzania akaenda nje akashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo akawa anataka kuendelea kubaki hapa hapa. Kwa hiyo ile interest ya kutaka kubaki Tanzania pia ilikuwa ni advantage nyingine ambayo Yanga waliipata. Lakini wakati huo pia wanataka Yanga wanapata hiyo advantage tayari kwenye ushawishi ambao walikutana nao kwa Young Africans ni kwamba wanatengeneza project ambayo yeye yupo ndani yake, halafu yeye asubiri sasa waendane na ile project mpaka iende imalizike. Kwa hiyo ile ikamshawishi mchezaji kuendelea kubakia, lakini in terms of pesa na kila kitu, Kaizer waliweka pesa nzuri sana, lakini yeye mwenyewe hakuwa anaonesha nia ya kuondoka Tanzania, kwa sababu pia Kaizer ilikuwa ndo kwanza inajitengeneza, inajitafuta. Haikuwa na wakati mzuri msimu uliopita kwenye PSL, kwenye ligi ya South Africa, lakini hata michuano ya kimataifa kama unakumbuka msimu uliopita pia haikufanya vizuri. Kwa hiyo akaona it is better nikabaki Yanga ambayo tayari project yake inaonekana imemachua tayari, inaelekea kwenye mafanikio sasa, bora nikabaki hapa kuliko kwenda kutafuta sehemu nyingine. Ndio maana ikawa rahisi kumbakisha. Sasa Tanzania tuna shida moja. Yaani mchezaji wa kimataifa akifanya vizuri tunaamini kwamba value yake ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu pia watu wengi hawafanyi research. Sasa kujua huyu mtu value yake ikoje, value yake ikoje. Umeelewa eh? Lakini kwa sababu timu zingine za nje huwa zikienda kufanya kusajili mchezaji zinaangalia pia mpaka background yake, uchunguzi unafanyika kwa kina, ndio maana wanakuja na pesa ambayo kidogo ni chini. Na unajua hata Kaizer Chiefs ofa yao ilikuja kuwa kubwa baada ya Nabi kukubali kwenda pale, kwa sababu Nabi si anamjua, ndio ofa yake ikawa ikapanda juu. Kwa hiyo ndio maana wao Yanga alivyohusiana na vile vilabu vikubwa wakasema Wamembakisha kwa pesa nyingi, lakini hazijafika milioni 600 ambazo Yanga amespendi kumbakisha Aziz Ki hapa Tanzania. Lakini kwa sababu alifanya vizuri msimu uliopita, ndo MVP, ni top scorer wa ligi, kwa kiongozi yote anaweza kusema chochote, kwa sababu tumezoea pia viongozi wakiwa wanaongea hata taarifa ambazo sio za kweli, lakini wanazithibitisha kwamba ni taarifa za kweli. Kwa hiyo anaweza kuzungumza kitu kama hicho. Lakini kwa nini Fei thamani yake inakuwa ni kubwa mpaka sasa hivi? Bidi ambao wameleta Wydad Casablanca peke yake wana ofa ya mshahara wa milioni 100 kwa mwezi. Hakuna timu inaweza kuafford Tanzania mshahara wa milioni 100 kwa mwezi. Mchezaji wa Tanzania ambaye alikuwa analipwa pesa nyingi kwa mwezi alikuwa ni Al Hamada kutokea Azam FC, alikuwa analipwa milioni 40 kwa mwezi.
Ndio.
Ndio mchezaji ambaye alikuwa analipwa pesa nyingi, milioni 40 kwa mwezi. Leo Wydad wameweka ofa ya milioni 100 kwa mwezi. Na unajua hizi timu nyingi kutoka kaskazini hazipambani sana na wachezaji kuwashawishi kwenye kuwapa zile pesa za sign on fees. Wanachopambana nacho wao ni kuwapa mishahara mikubwa, kwa sababu mshahara utamshawishi mchezaji avunje mkataba. Sasa milioni 100 wanaweka kwa mwezi kumlipa Feisal huyu mmoja, na ndio mishahara ambao wamezoea wao kuilipa kila mwezi. Hiyo kwanza inawafanya Yanga wa disqualify kumpata Feisal kwenye dirisha dogo au mwishoni mwa msimu huu unaokuja. Sawa. Wakati huo huo, wao ofa ambao wamewapa Azam, wameambiwa bana, sisi kwenye bilioni 1 tu hatuwezi kutoa, lakini tutatoa milioni 700. Kwa value yake tutatoa milioni 700. Lakini wao wanachofanya ni kudili na mchezaji kwanza. Yaani mchezaji ashawishike na ofa ambao wao wanaitoa kwenye yale makubaliano binafsi, ili yeye apush kuvunja mkataba ili aende kule. Na ndio ujanja wa timu nyingi kutoka kaskazini. Hata wakati Al Ahly wanampata Percy Tau kutoka Brighton, walichodili nacho sio kwenda kuwalipa Brighton wawauzie Percy Tau. Ni kumpa Percy Tau mshahara mkubwa tofauti na ambao wanapewa na Brighton, ili yeye push kuondoka Brighton aje Al Ahly, kitu ambacho walifanikiwa na mara nyingi wanafanyaga hivyo. Na huo mtego waliwahi pia kuutumia pia kwa Mbwana Samatta, kwamba wanampa pesa nyingi kuliko watamlipa pesa nyingi kuliko pesa ambazo analipwa na KRC Genk. Automatically kama unafikiria zaidi kuhusu pesa, utapushi mkataba uvunjike alafu uondoke. Kwa hiyo ndio ujanja ambao wanaotumia. Sasa leo kwa Feisal Salum, kwa performance yake na aina ya timu ambazo zinamhitaji, ni ngumu sana kwenda Young Africans, lakini pia tayari yapo mahusiano, walishavunja mahusiano. Hata Feisal kujibu vile ni kuondoa tu ile tension kwenye mitandao na kusema kwamba dumi tunawasiliana vizuri, lakini ni watu ambao mpaka leo yani hawapatani. Yani Aziz, yani Feisal na Engineer Hersi ni watu ambao yani huwezi kuweka tena pamoja na wakakaa wakaiva wakajizungumza jambo na kurudi Young Africans. Kwa hiyo kufika zile milioni 100, Young Africans ni ngumu kuja kumlipa hiyo pesa. Lakini tayari hao Wydad wameweka hiyo pesa, zipo timu zingine za nje ambazo zimeweka pia pesa nyingi kwa Feisal. Kwa hiyo kwa value ya Feisal kwa sasa hivi ni kubwa kuliko wachezaji wengi. Mimi nakwambia hapa kwenye kipindi chako mimi nakwambia, mimi mja kidogo nawasiliana na watu wengi wengi ambao wanasimamia sana wachezaji. Unaona kina Pacome Pacome hawa wote hawa mpaka Yanga wanachukua ASEC Mimosas wanawaleta hapa. Hawajafika hata milioni 250.
Bwana
Kwenye usajili wake. Yaani ile kumtoa pale ASEC kumleta hapa hata milioni 250 hazijaisha.
Bwana.
Yaani ukijumlisha kila kitu hazijaisha. Lakini ukija sasa hapa, kwa sababu wewe ni mpira na propaganda nyingi, mtu anaweza kukupiga viswahili vingi, tumemsajili kwa sio milioni 600, sio milioni 100 ngapi. Hawezi kutoa hiyo pesa. Hawezi kutoa hiyo pesa. Mchezaji wa kimataifa ambaye amewahi kusajiliwa pesa nyingi, akasajiliwa pesa nyingi, na hapo kweli watu walijikunja kweli kweli kweli. Walikuwa ni nani hawa Azam wakati anamchukua goalkeeper yule kutoka Ufaransa, Ali Ahamada, wakati anamleta pale ndo Azam walitoboka pesa nyingi. Ndio mchezaji ambaye atumia pesa nyingi kumsajili kuna kumleta hapa Tanzania, kumlipa mshahara mkubwa. Kwa hiyo kwenye hilo mimi kwangu bado naliona ni gumu.
Ngereza, mfano wewe ndio kocha, umepewa Feisal Salum na Aziz Stefan Ki, uanze na mmoja, unaenda na nani?
Feisal Salum.
Kwa nini?
Kwanza kiufundi Fei anakofa vitu viwili uwanjani. Offensively Feisal ni mzuri sana. Ana uwezo wa kufunga goli, ana uwezo pia wa kutengeneza goli.
Kwani Azizi hafungi goli?
Lakini pia defensively Feisal ni mzuri pia, kwa maana yake tunazungumza kwenye kujilinda. Sasa umeniambia umeuza wachezaji wawili, Azizi na Feisal.
Wawili tu.
Wawili tu.
Unaenda na nani?
Ndio maana nimekwambia naenda na Feisal kwa sababu Kwenye moment mbili uwanjani Feisal anakupa vitu vizuri. Yaani maanake ukishambulia Feisal atakupa kitu kizuri, ukizuia pia Feisal pia atakupa kitu kizuri. Lakini pia kitu kingine cha tatu, consistency ya mchezaji. Kwenye mpira tunapozungumza neno consistency kwa mchezaji, tunazungumza kwenye maeneo haya mawili. Kuna consistency ya mchezaji kuanzia mwanzoni mwa msimu mpaka mwishoni mwa msimu. Alafu kuna consistency ya mchezaji kutoka dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika 90 ya mchezo. Aziz Ki ni mechi hawezi kucheza mechi tano mfululizo akawa na consistency ya performance ile ile kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Kaa leo, kuanzia leo nakupa hii, nimekwambia hii. Fuatilia mechi za Young Africans. Ataperform dakika 45 au dakika 60. Dakika zinazobakia amepoteana, atatulia. Umeelewa? Atacheza mechi tatu vizuri, mechi mbili zinazokuja anacheza vibaya. Lakini kwa nini watu hawa consider kutazama hilo? Ni kwa sababu Yanga inashinda. Kwenye mchezo wa kwenye ligi ambao Yanga amecheza dhidi ya Kagera Sugar na mechi ambayo amecheza dhidi ya CBE na mechi mbili ambazo amecheza dhidi ya Vital'O, Aziz Ki ameongoza kwa kupoteza mipira mingi ya Young Africans. Lakini unajua kuna watu hawatazami hilo kwa sababu Yanga imeshinda. Sisi mashabiki wetu au wadau wengi wa mpira hata wachambuzi, matokeo ya timu kushinda yanafuta makosa ya mtu ambaye ameyafanya uwanjani. Yaani mchezaji akacheza vibaya dakika 90, akishinda tu yale makosa sita aliyoyafanya kabla timu kushinda yanasahaulika. Ndio kitu ambacho kipo kwa Azizi. Yaani Azizi anasaidiwa na matokeo mazuri ya Young Africans. Lakini miongoni mwa wachezaji wa Young Africans ambao wanapoteza mipira kirahisi sana kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini pia kitu kingine ni kwamba anafunga magoli. Yaani anaweza akapoteza mipira mitano alafu akafunga goli moja. Kwa hiyo ile inasafisha udhaifu wake wa kupoteza mipira mingi ndani ya dakika 90. Kwa sababu amefunga goli hili moja, amefunga magoli mawili.
Asante sana wadhamini wetu Radiant Limited ambao wanatuhakikishia kwamba tuko hapa studio na tunazidi kutamba katika kuelekea katika michuano mbalimbali hapa nyumbani. Simba Sport watakuwa kibaruani, lakini pia na Young Africans. Lakini ndani ya nyumba niko na Alex Ngereza. Sasa twende tuangazie matokeo mbalimbali ya UEFA Champions League ambapo jana ilitimua vumbi. Tuangazie Bologna, wao walitoka sare tasa na Shakhtar Donetsk, lakini pia Paris Saint-Germain wao wakashinda 1-0 dhidi ya Girona. Club Brugge wao wakafungwa 3-0 dhidi ya Borussia Dortmund. Manchester City wakatoka sare tasa na Inter. Ngereza, City tunaona wanaanza kuyumbayumba. Mbona game ya kwanza umekoswakoswa, lakini game ya pili hii wametoka sare tasa. City nini kinawakwamisha hivi sasa?
Nafikiri kwenye mchezo dhidi ya Inter changamoto ya kwanza ilikuwa ni namna ambavyo Inter wamedefense kwenye mchezo wa jana. Wamedefense vizuri sana. Unajua timu nyingi za Italy zinajilinda vizuri sana. Yaani shida inakuwa gusa mpira mara chache zaidi kwenye eneo la 18. Yaani uwanjani bila kujua kwamba ni eneo la 18 au sio eneo la 18, lakini amegusa mpira mara chache. Timu kama Inter na AC Milan ndio ziko na ile falsafa ya soka la Kiitaliano. Yaani kwamba kudefense tuna defense effectively na wachezaji wao wote wanafundishwa kwenye kudefense. Na ndio maana Inter au AC Milan zikiamua kukaa nyuma ya mpira wewe huwezi kuzifunga. Mwaka juzi walikutana kwenye fainali ya Champions League. City walipata pia shida hiyo hiyo kuwafungua kwenye eneo la ulinzi. Jana pia wamepata shida hiyo hiyo. Kubadili upande. Yaani kwamba kuchagua upande kwamba mimi mashambulizi yangu yatapita upande wa kushoto. Alafu nitaenda kufunga magoli upande wa kulia. Au hao watu mimi nitawahamisha, nitarudi kucheza zaidi kwangu. Halafu wao waje. Ina maana mimi ni lazima ukija unacheza sana mpira kwako watatoka kile ambacho mpinzani amekuja nacho. Kipindi cha pili unakuja na solution. Lakini bado kipindi cha kwanza, kipindi cha pili amecheza the same. Na ndio maana pia hata timu haikuwa na ubunifu sana. Ila pia Inter pia hawakuwa na ufanisi tu mkubwa kwa sababu kuna baadhi ya counter attack walikuwa wanazifanya, ni wao tu hawakuwa na ufanisi, pengine wange
20 23, 24.
Sasa unajua mfumo ambao unatumika msimu ni mgumu. Ni mfumo ambao of course yani kutabiri nani atakuwa champion, lakini kuna timu kama tatu tu nne hivi. Bayern, Man City, Barcelona, Real Madrid. Mmoja wapo hapa anaweza kwenda kuapia.
Dortmund
Ah, no, Dortmund msimu uliopita ilikuwa flop, ndo hawezi kuja kurejea tena. Hawezi kuja kurejea.
Jana ameshinda 3-0.
Yes, lakini ameshinda dhidi ya nani? Ya Club Brugge ya Ubelgiji.
Brugge, yeah.
Yes, unajua timu za Ubelgiji hazijawahi kufuzu hata 16 bora. Yani kwa hiyo hapo yani sasa hivi si ndio zile hatua za awali awali. Yani zipo timu za kuja zitatoka. Zitatoka ndo unakuja sasa pale mtakutana watu kweli labda kutoka Spain, Italy.
Paris Vipi?
PSG wamekuja na project nzuri sana chini ya kocha Luis Enrique Martinez.
Sawa.
Namkubali sana kwenye kutengeneza timu. Hata Spain ambayo tunaona imechukua Euro ikiwa comfortable kabisa, hakuna mtu mpinzani ambaye anamuumiza akili. Ukumbuke yeye alitengeneza yeye kwenye UEFA Nations iliyopita ile. Yeye ndo aliitengeneza hii Spain mpaka hapa ilipofika. Ameingia PSG, amekuja na project mpya. Na of course kina El Khelaifi wameamua kumpa nafasi. Na amesajili wachezaji wengi vijana, sio tena wale wachezaji ambao tumeona PSG wakiwa wanawasajili kwenye miaka iliyopita. Kwa msimu huu inaweza kuwa ngumu sana wao kufika hata nusu fainali.
Eh bwana.
Lakini kwa msimu unaokuja tunaweza tukaiona sasa timu ikawa miongoni mwa timu shindani zaidi kwenye UEFA Champions League. Lakini msimu huu Madrid, Man City, Barcelona, Bayern Munich, kuna mtu hapa anaweza kwenda kubeba taji. Yeah. Ingawa wengine sio kwamba hawezi, lakini hizi timu tatu ndio ambazo ni favorite zaidi. Yeah.
Okay. Ngereza bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa support yako na kuzungumza machache ya kimichezo hii leo. Naamini mtazamaji anayefuatilia matangazo amepata chochote kitu kuelekea katika michezo hasa inayotazamwa kwa jicho la tatu ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah, of course. Yeah, of course.
Nazungumzia mapacha hawa Kariakoo,
Kariakoo, Simba na Yanga.
Haya, mpenzi mtazamaji wa nPoint, hii ni Sport Vibe. Mimi nimefika tamati. Shukrani za dhati kwa wewe ambao ulikuwa ukifuatilia matangazo haya moja kwa moja, za kutufuatilia katika kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na mchambuzi wa soka Alex Ngereza, tulikuwa naye studio hapa. Langu jina ni George Shirati, ni kutakia wakati mwema na endelea kufuatilia nPoint, kituo bora cha matangazo.